Butiama leo ni uzinduzi wa kumbukizi wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ikumbuke kwamba Aprili 13 ndiyo siku ambayo aliyozaliwa Mwalimu. Kwa hiyo watu mbalimbali wanakutana hapa ili kujadili falsafa zake, lakini pia kukumbuka yale ambayo aliwahi kuyasema katika uongozi wake na kuangalia kwa sasa uongozi ama nchi inakwenda katika misingi gani. Katika maeneo haya kutakuwa na wageni mbalimbali ambao wataweza kutoa maneno mbalimbali yanayohusiana na uwepo wa Mwalimu ama falsafa za Mwalimu ambazo tunasema bado zinaendelea kuishi. Tumeongea na Profesa Matambale ambaye naye ametueleza kwa nini kumekuwepo na kongamano hili ambalo ni la kukumbuka falsafa za Mwalimu, lakini pamoja na maandiko mbalimbali aliyoyasema wakati akiwa kiongozi, lakini pia wakati wa uhai wake.
Tulivyokuja tukawa tunajiuliza maswali, tukaona lakini hawa viongozi wetu mbona hatuwaenzi vizuri? Sasa mwaka jana nilihudhuria sherehe za siku ya Mkapa, wanaita Mkapa Legacy Day, ilifanyika Zanzibar. Tulipotoka kule nikatoka na dhamira kwamba lazima sasa tuanzishe ya Baba wa Taifa, tena yenyewe isiwe siku, iwe ni wiki, kwa kuzingatia utukufu wake na ukuu wake.
Mwalimu alikuwa ni mwana wa Afrika halisi, hiyo moja. Lakini hakuwa tu mwana wa Afrika halisi, alikuwa pia ni msomi mzuri sana. Moja ya viongozi ambao waliweza kuandika mitazamo yao, falsafa zao na itikadi zao waliziweka katika maandishi wakiwa hai ni wachache sana, Mwalimu akiwa ni mmoja wao. Viongozi wengi hawapendi kuandika. Mwalimu aliandika ili kutoa ruhusa kwa watu wengine kuweka ukosoaji wao. Sasa hiyo ni aina ya viongozi wachache sana. Lakini uadilifu wake Mwalimu, kila mtu anafahamu kwamba Mwalimu alikuwa ni kiongozi mmoja mwadilifu sana, na hata ukiangalia maisha yake, familia yake, hata ukoo wake, unaona kabisa Mwalimu alikuwa ni kiongozi wa kipekee sana.
Licha ya kuendelea kwa kongamano ndani ya ukumbi, lakini hapa nje kuna picha mbalimbali katika banda ambalo limewekwa nje ya ukumbi, na watu wanafika wanatazama picha mbalimbali za Mwalimu Nyerere, enzi ya uongozi wake, lakini pia hata kipindi ambacho ametoka kwenye uongozi, wakijifunza kitu gani ambacho kipindi hicho Mwalimu alikuwa akifanya kupitia picha hizi. Wanasema tuutunze urithi wetu, tuzienzi fikra zake. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Bado tukisalia hapo hapo kwenye kumbukizi ya miaka 101 ya kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere, wananchi wametakiwa kutembelea nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere ili kuweza kujifunza maisha yake. Na tupate taarifa zaidi kuhusiana na hilo kutoka kwa mwenzetu Jafari Mponda.
Ni maeneo ya Magomeni hapa Dar es Salaam katika nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere ambapo leo anatimiza miaka 101 tangu kuzaliwa kwake, ambapo hapa tunakutana na mhifadhi wa nyumba hii kumbukizi Mariam Jarita, anaeleza nini kitakachofanyika katika siku hii ya leo ya kumbukizi ya miaka hiyo 101 ya Mwalimu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema nyumba hii ina historia kubwa katika taifa letu. Sasa nyumba hii inasimamiwa na Hifadhi za Taifa Tanzania, na leo ikiwa ni miaka 101 toka kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere, katika siku hii kubwa tutakuwa na baadhi ya wanafamilia wa Mwalimu ambao ndio watakaokata keki, lakini watakuwepo kutueleza baadhi ya maswala yanayomhusu Mwalimu, alizaliwa wapi, ilikuwaje, mtaweza
Na siku ya leo ni siku muhimu sana. Karibuni mje ione, mtembelee kumbukizi hii na mjifunze mengi tu jinsi alivyokuwa akiishi maisha yake ya kawaida kabisa. Lakini pia ni siku ya kumbukizi ya kukumbuka siku yake ya kuzaliwa ambao alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 wa mwaka 1922. Siku muhimu sana kwa taifa letu. Kwa hiyo mkaribie katika nyumba hii mjifunze, lakini pia na sisi kama sisi tujikumbushe kwamba kuzaliwa kwake Mwalimu kunatukumbusha mambo gani na tunajifunza mambo gani kutokana na maisha yake, na ni muhimu sana kufahamu historia ya maisha yake pia, mazingira aliyozaliwa wakati anazaliwa na pia makuzi na malezi yake, maana hilo ndio linaweza likatusaidia zaidi kuweza kuyafata yale aliyotuachia, usia aliyotuachia, lakini na mengi tu yaliyokuwa ametuachia kutokana na uongozi wake.
Nikiripoti kutoka hapa Magomeni Usalama kunako nyumba kumbukizi ya Mwalimu, mimi ni Jafari Mponda.
Azam TV, burudani kwa wote.